iPad yawa.
Hii ni
Haya, hiyo zawadi iPad 3 sio zawadi ya bunge, ni zawadi specifically ya Omosh One Hour. Na musije mkapiga vita ati tulipewa. Omosh ako na kazi yake, mnaelewa Omosh One Hour Show. Hiyo mambo watu wameanza kuona vizuri, anapewa hii, atakuwa anatumia polepole akiendelea kuoji kama pale. Asante sana ndugu yangu. Hata
Hii ni gift.
haya.
Boss, hata hii ni
Hata hii.
Mabis.
Hiyo ni Omosh.
Sawa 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 bana. Nitie maguna.
So, mambo bado ni pocho pocho. Omosh. Hii ni yako. Hii ni extra mic. Hii ni extra mic ya so ukiona kama sauti inapotea, hii ni refu. Hapa na kila kitu kiko ndani. So ndio hii ndogo iko hapa.
Bana.
Hii ni receive calls kwa ofisi.
Haya, Omosh, shukuru na utoke hapa sasa hivi. Mshikia shukuru atamalize muende.
Asante sana Omosh Jakaba wana. Mi naomba tu hivi. Naomba hivi, naomba tu hivi. Naomba tu hivi. Oh, si amenisaidia mimi peke yangu. Naomba tu hivi. Venye umenisaidia hivi tena. Tena siku nyingine tena ukirudi pia usaidie tena mtu mwingine, usaidie tena mtu mwingine. Asante sana na Mungu akubariki. Tatu.
Haya.
Ya, jambo moja. Wananchi
Haya, wacha anasema kuna kitu amesahau, wacha asema haraka haraka atoke. Haya.
ya wananchi, niliongea na president ni kama alikuwa anangoja nafasi mzuri atangaze. Kuna kitu niliwatengeneza bunge ya Jacaranda. Najua by tomorrow itaonekana hapa by tomorrow. So itatangazwa ikifika hapa. Mimi sitaki nikuwe kiongozi ana make a false promise na sifiki hiyo promise. So ndio maana nilikuwa nataka president akifika na hiyo kitu hapa ndio akuja tangaze wazi. Tuko pamoja.
Haya. Umesikia?
Naenda kwa mada direct. Mr. Speaker, kwanza nitaanza hivi. Tulisema kwa hii bunge tafadhali tuheshimu wanawake. Kitu cha kwanza tuheshimu nini? Wanawake. Tabia ya kukuja kwa hii bunge mkitusi wa mama tukiwa hapa tutawatoa mbio. Hiyo ni kitu ya kwanza. Heshimu Winnie Odinga. Na nawaambia hivyo tena narudia. Heshimu Winnie Odinga. Hamtakuwa mnaona ati mwanamke akiamka hivi mnaanza kumwambia enda aoleke. Enda aoleke sio umuoe. Kama unajua uko na boma mbili, oh huyo mwanamke. Si eti mtuambie ati enda uolewe. Na hiyo tabia iko mpaka kwa hii bunge. Mwanamke akuja hapa kuongea mnamwambia enda olewe. Na kama niko na bwana. My friend, fanya hivi. Wakenya sasa hivi tunawaambia hivi. Kinapita Kaluma, tumeonea 18, heshimu Winnie Odinga. Na tunarudia tena tukisema sisi kama wanawake tuko nyuma ya Winnie Odinga. Na hatupembelezi. Hata sasa hivi Winnie Odinga akikuja huko Embakasi East, juzi amekuwa Kibra. Sisi tutakuwa nyuma yake na tutampak mbaya sana. Hiyo tabia ya kusema ati mtoto wa Raila mnaanza kutusi na baba yake hata hajaoza, hajamaliza hata miezi 2. Mnakuja hapa bado mnamtusi. Tutakosana na nyinyi. Tuliwaambia Winnie Odinga ako na spirit ya baba, na ndio maana wave ya watu wa Kibra ilikuwa hivyo ile siku. Tunasikia machungu yenye mko nayo ni ile mliona hiyo wave ilikuwa pale Kibra ile siku. Na bado na nini? Na bado Winnie aliwaambia vizuri sana, hakuna mtu yote Raila Amolo Odinga aliambia siri yoyote. Ni Winnie ndiye alikuwa na baba India. Kwani Winnie ndiye ako na siri ama ni Junet Mohamed? Kwanza Junet Mohamed ni msaliti na bado mnamfuata huyo mtu. Huyo mtu ndiye amefanya sisi watu wa ODM tupoteze uongozi wa 2022.